الحمد لله الكريم المجيب لكل سائل التائب على من تاب فليس بينه وبين العباد حائل، جعل ما على الأرض زينة لها وكل نعيم فيها لا محالة زائل، حذر الناس من الشيطان وللشيطان منافد وحبائل، فمن أسلم وجهه لله فذلك الكيس العاقل، ومن استسلم لهواه فذاك الضال والغافل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنزه عن الشريك والشبيه والمماثل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وبرسالة الحق حامل، العربي القرشي الأمي الذي لم تنجب مثله القبائل. اللهم صل وسلم على من سلوكه بأمرك مسنون وأجره عندك غير ممنون وطريق الجنة باتباعه مضمون، وعلى الصحب والآل ومن إذا ذكر الحبيب عندهم عليه يصلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال الله تعالى أيضا: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. الآيات. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatuna budi kurudisha shukrani zetu za dhati kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia afya na kwa kutupatia uzima tukaweza kukusanyika miongoni mwa nyumba zake tayari kutekeleza ibada tukufu ya salatul Jumu'ah. Ni lazima tuseme alhamdulillah. Ikhwata al-imani wal-Islam, tukiwa tuko katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao kwamba ndani yake amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatuna budi katika mwezi kama hunu na miezi mingine kumweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kueleza baadhi ya awsaf zake, kueleza baadhi ya akhlaqi zake, kueleza baadhi ya mambo na miujiza ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepewa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni zawadi ambayo kwamba sisi kama binadamu tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyoelezwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sisi waumini, laqad manna Allahu 'ala almu'minina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia wema waumini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim, pindi ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alipowaletea mtume kutokamana na nafsi zao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni hadia, ni zawadi ambao kwamba sisi kama Waislamu tumepewa. Na ukiangalia maisha yake mtume na namna alivyobadilisha ulimwengu, alivyobadilisha mujtama, alivyobadilisha biashara, alivyobadilisha akhlaqi, alivyobadilisha siasa, utajua ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni zawadi. Tumepewa zawadi ambayo kwamba hatuwezi kumrudishia yule aliyetupa zawadi kama ile, shukrani ikatosheleka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni zawadi kwetu sisi. Na katika njia ya mimi na wewe kama Waislamu kuishukuru zawadi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuyafanyia kazi yale alokuja nayo, ni kuyatenda yale aliyoyaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kuwa mbali na yale aliyoyakataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndipo tutakuwa tumeishukuru zawadi ya kupewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-imani wal-Islam, leo tutaizungumzia rahma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim anamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ya kwamba ya Muhammad, hatukukutumiliza wewe isipokuwa wewe ni rahma kwa walimwengu wote. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema wama arsalnaka illa rahmatan lilmuslimin, wala hakusema wama arsalnaka illa rahmatan lilmu'minin ama lilmuttaqin, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ya kwamba ya Muhammad, hatukukutumiliza wewe isipokuwa wewe ni rahma kwa walimwengu wote. Na ukisoma katika tafasir maulamai namna wanavyoieleza, wanatuambia ya kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hii ni alam ni kitu gani? Wakaeleza ya kwamba kullu ma siwa Allahi huwa alalam, chochote kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo inaingia katika alalamin. Kwa hivyo chochote kilichoumbwa na si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaingia rahma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani yake, iwe wewe ni mwanadamu ama si mwanadamu, iwe wewe ni mu'min ama si mu'min, iwe wewe ni Muislamu, iwe wewe ni kafiri, iwe wewe ni mwanadamu, iwe wewe ni mnyama, iwe wewe ni mnyama, iwe wewe ni jamadat, vitu ambavyo kwamba havina roho. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rahma kwa kila kitu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ya kwamba ya Muhammad, hatukukutumiliza wewe isipokuwa ni rahma kwa walimwengu. Na ukiangalia Maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utakuta naam, Mtume ni rahma kweli, Mtume ana huruma na sisi kweli, Mtume anatujali na anatusikitikia kweli. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna walivyokuwa wakimwambia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma kuhusu Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu anasema katika Al-Qur'anul Karim, Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni waman asani fa innaka ghafurur rahim. Sayyiduna Ibrahim alayhi salam alipokuwa anamwambia Mola wake ya kwamba kuna watu ya Rabbi wamewapoteza waja wako wengi, wamewatoa katika dini yako watu wengi. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Alafu angalia dua ya Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, faman tabi'ani fa innahu minni waman asani fa innaka ghafurur rahim, yule atakayenifuata mimi, atakayenisikiliza mimi, fa innahu minni, na yule atakayeniasi fa innaka ghafurur rahim, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Sayyiduna Musa alayhi salam, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, ikiwa utawaadhibu wao hakika ya hao ni waja wako, na ikiwa utawasamehe fa innaka antal azizul hakim. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusoma aya kama hizi ya Sayyiduna Ibrahim alayhi salam na Sayyiduna Musa alayhi salam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alilia, akawa anasema ummati ummati, ummati wangu ummati wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Sayyiduna Jibril alayhi salam aende kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amuulize kuna nini ya Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yeye fikra yake ni ummati wake. Sayyiduna Jibril alayhi salam akaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Jibril, nenda kamwambie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna sanurdhika fi ummatika wala nasuuk. Nenda kamwambie Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika si lengine tutakuridhisha kwa ummati wako, wala hatutokufanya mabaya juu ya ummati wako. Angalia shauq aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ataka sisi sote tuingie peponi. Sayyiduna Ibrahim asema yule atakayenifuata yuko pamoja na mimi, yule ambaye kwamba hatonifuata wewe Mwenyezi Mungu utamsamehe. Sayyiduna Musa alayhi salam asema hivyo hivyo, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ummati ummati ummati, ummati wangu ummati wangu ummati wangu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana sikitiko na sisi, alikuwa ana rahma na sisi, alikuwa anatuhurumia kitu chochote ambacho kwamba kinawaudhi Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya bidii asikifanye. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhurumia mpaka ndani ya swala, mpaka ndani ya swala Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhurumia. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaamrisha masahaba wake, pindi unapowaswalisha watu faliyukhaffif, Unapowaswalisha watu fanya takhfif, usiwasimamishe watu sana, kwani wale ambao kwamba unawaswalisha kuna wazee, kuna wagonjwa, kuna wenye haja. Usiwasimamishe watu sana, usiwaeke watu sana. Leo wazee tunajua kuna maradhi ya sukari, kuna maradhi ya presha. Uko ndani ya swala, wengine hawawezi kuzuia mkojo wao. Sasa ikiwa swala ni ndefu, unawapatia dhiki wale unaowaswalisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba wake, pindi mtu anapotaka kuswalisha, faliyukhaffif, mtu afanye takhfif. Ikaja mmoja katika masahaba, pindi anaposwalisha usoma inna a'tainaka na qul ya ayyuhal kafirun, ili kuwahafifishia watu, watu wasipate tabu ndani ya swala. Pindi anaposwalisha akisikia mama ana mtoto yualia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaifupisha swala ili kumsikitikia yule mama. Ndipo tulipoanza maneno yetu tulisema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rahma kwa walimwengu wote. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika rahma yake anatuambia, ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna, mimi na yule ambaye kwamba atamsimamia yatima, atamsimamia orphan, kahataini fil janna, ni kama hivi vidole viwili tutaingia pamoja peponi. Kuonesha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anawajali mayatima, anajali maslaha ya mayatima. Leo maalasafi shadid, katika watu wanaotengwa na jamii ni mayatima, katika watu wanaodhulumiwa ni mayatima. Leo katika mujtamaa wetu kuna orphanages zimejaa, kuna majumba ya mayatima yamejaa, lakini sivyo ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule anayefiliwa na mzazi wake huchukuliwa na familia yake akasimamiwa, hachukuliwi akapelekwa katika nyumba ya mayatima. Wale ambao kwamba wamefiliwa na wazazi wana wajomba, wana mashangazi, wana maami, wana ndugu, lakini hakuna mtu yuko tayari kuwachukua, bali anawapeleka katika nyumba za mayatima. Lakini wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale mayatima walikuwa wakichukuliwa ndani ya nyumba. Mtu anaishi na yatima kama watoto wake, mtu anawasimamia mayatima kama watoto wake. Ndivyo alivyotaka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika rahma yake ni rahma yake kwa wanawake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia istausu binnisai khaira. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia tena khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa watu wake wa nyumbani. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiye mbora wenu kwa watu wake wa nyumbani. Kuonesha namna ya kuishi na wanawake, namna ya kuwasikitikia wanawake, namna ya kutangamana na wanawake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ni nani ambaye kwamba amshinda Mtume sallallahu alayhi wasallam ama anaushinda dini ya Kiislamu katika kutetea haki za wanawake? Leo katika dunia kuna human rights, kuna haki za watoto, kuna haki za wanawake.
Zote zimetetewa na Uislamu, zote zimetetewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, zote zimewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo kuna watu wamejitwika, wamejibebesha kazi ya kutetea haki za binadamu, lakini hawatetei haki za binadamu, wanatetea uhuru wa binadamu. Mtoto aseme atakacho, avae atakavyo, mwanamke aseme atakacho, avae nguo atakazo, ajidhihirishe atakavyo. Ndizo haki zinazokimbiliwa leo, kinyume na haki alizopigania Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni mbora wenu kwa watu wake wa nyumbani. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa watu wangu wa nyumbani. Kwa hivyo ikiwa tunataka kuiga rahma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuwahurumie mayatima na tuwahurumie watu wetu wa nyumbani. Katika rahma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rahma yake kwa wanyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameketi mahala, ngamia akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamnong'oneza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, yuko wapi mwenye huyu ngamia? Yuko wapi mwenye huyu ngamia? Akajitokeza mwenye ngamia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, afala tattaqillaha fi hadhihi albahima allati amlakaka Allahu iyyaha, kwa nini haumuogopi Mwenyezi Mungu juu ya huyu ngamia ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amekumilikisha? Kwa sababu gani? Shakali annaka tuji'uha wa tut'ibuha, ngamia amenilalamikia ya kwamba unampatia kazi nyingi na haumpatii chakula. Angalia, ngamia ajua mtetezi wake ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameenda kumlalamikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile ametufundisha uhuruma mpaka katika kuwachinja ngamia. Wakati tunapochinja wanyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, falyuhidda ahadukum shafaratahu waliyurih dhabihatahu, pindi mtu anapotaka kuchinja anoe kisu chake makali vizuri, asiwe anachinja huku hakikati. Waliyurih dhabihatahu, na yule ambaye kwamba wamchinja amstareheshe, awache akate roho sawa sawa, amwachilie miguu, miguu itapetape sawa sawa. Ndivyo alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rahmatan lilalamin, ni rahma kwa walimwengu wote, kinyume na vile leo sisi Waislamu tumekuwa portrayed katika international media, kinyume na tunavyotambulika katika media ya kidunia. Leo media ya kidunia inawatambua Waislamu ni terrorists, inawatambua Waislamu ni magaidi, inawatambua Waislamu ni wauaji. Kila majina ya uovu tunapewa sisi Waislamu, lakini ukiangalia katika reality hakuna sehemu watu wanauana wao kwa wao kama Amerika. Hakuna sehemu watu wanajiua kama Amerika.
Hakuna sehemu wanaume wanawapiga wanawake katika ndoa kama Amerika na kama nchi za Kiingereza na nchi za Europe. Wote ukiangalia katika statistics zao, mauaji ni mengi, ukatili ni mwingi, uwizi ni mwingi ukikompea na nchi za Kiislamu, ukikompea na miji ya Kiislamu. Leo nani mwenye kuwaua watu Gaza? Nani mwenye kuwaweka watu na njaa Gaza? Ni nani mwenye kuwadhulumu watu Gaza? Alafu wanaitwa watu ambao kwamba hawana silaha, wao ndio magaidi. Wanaitwa watu ambao kwamba wanaitetea ardhi yao kuwa wao ni magaidi. Wanawekwa njaa makusudi, wanauawa makusudi, wanatoa matamshi ya chuki kwa makusudi. Kwa hivyo, ikhwata al-imani wal-Islam, ni lazima tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo yetu yote. Ni lazima tuutetee Uislamu katika kila nyanja ya maisha yetu. Tusikubali ndugu zetu walioko Gaza mpaka leo wadhulumiwe. Tusikubali wauawe mpaka leo. Maisraeli kila leo wanatoa maneno, wanatoa mipango ambayo kwamba lau binadamu atayazungumza unaweza kufikiria hawa ni watu ama ni wanyama. Mmoja katika mawaziri, nitanukuu maneno yake, anaitwa Smotrich, ni katika mawaziri katika nchi ya Israel. Jana azungumza asema, yajibu qat'u almiyahi walkahrabai wattaami an qita'i Gaza wa man la yamutu birrisas sayamutu ju'an. Wazi wazi anasema on international media, yajibu qat'u almiyah, ni lazima tukate maji, walkahraba, na umeme, wataam, na chakula, an qita'i Gaza, isiingie katika Gaza Strip. Wa man la yamutu birrisas, na yule ambaye kwamba hatokufa kwa risasi, sayamutu juan, atakufa na njaa. Wazi wazi katika international media, mbele ya kamera za watu, kila mahala watu wamesikia, kila mahala watu wameona, lakini Waislamu wamenyamaza. Waislamu hawana sauti, Waislamu hawana kauli, Waislamu hawana msimamo, Waislamu hawana mshikamano. Sisi kazi yetu ni kuteza, sisi kazi yetu ni kutukanana, sisi kazi yetu ni kujibizana. Kama katika zama zetu za leo, ikiingia wakati wa mwezi tunatukanana, mwezi wa leo, mwezi wa kesho. Ikiingia wakati wa maulidi, yafaa ama haifai. Wenzetu wanatangulia, sisi tumeketi. Wenzetu wanasonga mbele, sisi tumelemaa. Wiki hii amekuja mkubwa wa Aga Khan, Prince Aga Khan amekuja Kenya. Wamesaini memorandum of understanding na serikali ya Kenya, na Aga Khan si serikali. Hao Aga Khan si serikali, the Ismaili community hawana hata serikali, lakini wamesaini memorandum of understanding na serikali ya Kenya. Amepewa state visit na serikali ya Kenya. Sisi Waislamu tulojazana Kenya tuna lipi la kuofa? Tuna lipi sisi Waislamu wa Kenya tulojazana kwa mamilioni? Twajua wako wangapi Ismaili community in Kenya? Official statistics wanasema wako 8,000 Kenya. Wengine wale wapatia idadi kubwa waliosema wako 32,000. Hao Ismaili community wenye hospitali za Aga Khan zilizojaa Kenya nzima, Wako kati ya 8,000 mpaka 32,000, na wao ni katika private sectors ambazo kwamba wameappoint watu wengi zaidi Kenya, 14,000. Wameemploy watu takriban 14,000 Kenya, na wao wako 8,000 mpaka 32,000. Sisi tulojazana kwa mamilioni tuna faida gani? Hatuna hospitali yetu, hatuna skuli yetu, hatuna holi letu, hatuna kitu chochote chetu. Twapigana misikitini, twakutukanana social media. Hakuna kitu cha faida ambacho kwamba twakifanya. Hakuna kitu cha maendeleo ambacho kwamba twakifanya. Leo kijana wa Kiislamu akimaliza shule apelekwe wapi? Hakuna mipango. Muislamu akiwa mgonjwa apelekwe wapi? Hakuna mipango. Akimaliza shule atafute kazi apelekwe wapi? Hakuna mipango. Tutaendelea vipi? Tutashikamana lini? Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.